Nitasali na janaba. Haitakiwi katika jambo lolote la maasi, nadhiri haitekelezwi. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli ala Muhammadin wa alihi kama sallaita ala Ibrahima wa alihi wa barik ala Muhammadin wa alihi kama barakta ala Ibrahima wa alihi innaka Hamidum Majid. Amma ba'da, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mikrofoni yaje kabisa. Sawa, bora hivyo isimame kidogo. Haya, tuko Kitabul Aiman wan Nudhur, ndio tunaanza hapo eh? Tunasoma Bulughul Marami, tuko kwa mujibu wa kitabu changu mimi ukurasa wa 346, lakini si lazima vitabu vyote vifate kurasa zinazofanana na zangu mimi, kwa sababu kopi za kitabu hichi ziko tofauti tofauti eh? Tunasoma Kitabul Aimani wan Nudhuri, maandiko ya viapo na nadhiri. Maandiko ya viapo na nadhiri. Hapa pana dokezo la lugha kidogo. Aiman ni viapo, hamza inakaa juu, alif lam alif, hamza inakaa juu, aiman. Ukikuta hamza imekaa chini, iman. Kwa hivyo kuna kanuni ya uandishi katika lugha ya Kiarabu, hamza ikikaa chini kwenye lamu alifu inatiwa kisra, inakuwa iman. Ikikaa juu inatiwa fatha, inakuwa aiman. Aiman ni viapo. Am lakum aimanun alaina balighatun ila yaumil qiyama, je, mnavyo viapo nyinyi juu yetu sisi vitakavyofika mpaka siku ya kiyama kuwa mtapata salama? Tuna viapo na nyinyi, nyinyi mnavyo viapo kwetu sisi. Wanahojiwa katika Qur'an. Lakini tunachosema aiman ni viapo, iman ni iman. Lakini neno hili utaliona kwamba kama vile lina chimbuko moja, kwa sababu neno ni lile lile, lakini hapa tu tuna aiman jamu taksiri ya yamin, na iman masdar ya amana yu'minu imanan. Hii ni jamu taksiri ya aiman, yaminun yaminani aiman. Na ile iman ni masdar ya amana yu'minu imanan, kwa wale waliosoma sarfu, ile iman ni masdar na aiman ni jamu taksir ya yamin. Lakini kwa nini maneno yafanane? Ndio kwa sababu katika kiapo unatafuta mwenzako akuamini, ndio maana unaapa wallahi alazim unasema maneno haya. Kwa hivyo ukiapa maana unataka wale unaowaambia wakuamini. Kwa hivyo bado katika kiapo yamo madhumuni ya nini? Ya imani. Lakini imani kwa ujumla wake ina maana pana kuliko viapo. Kwa hivyo hapa aiman maana yake ni viapo. Kitabul Aiman, maandiko ya viapo. Wanudhur, na inaandikwa hivyo nudhur, kuna wau baada ya dhali halafu mwisho re. Nudhur, liko neno jengine nudhur. Fama tughni nudhur. Nudhur na nudhur ni maneno mawili yenye kukaribiana sana katika matamshi, lakini maana zinakuja tofauti. Hapa kwenye nudhur dhali inavutwa na wau, nudhur haikatwi, nudhur. Nudhur kwa kuondoa wau manake maonyo. Fama tughni nudhur, basi hayasaidii maonyo. Au pia nudhur wanaweza kuwa waonyaji.
Hawasaidii watoa maonyo. Nudhur ni nadhiri, ahadi iliyowekwa kwa kutumia jina au sifa ya Mwenyezi Mungu, kwamba nitafanya hili kwa jina la Mwenyezi Mungu au kwa sifa hii ya Mwenyezi Mungu. Unaahidi kulifanya jambo kwa kutumia, unawekezea jina la Mwenyezi Mungu au sifa ya Mwenyezi Mungu katika ahadi unayotoa. Hiyo ndio nadhir, na zinakuwa nyingi zinaitwa nudhur, tofauti na nudhur. Na pia nadhir mmoja anakuwa muonyaji vile vile. Kwa hivyo kidogo katika lugha kuna taka mafahamisho ili watu wanapotumia maneno haya wayatumie katika maana zake na namna zake zinavyotakiwa. Na dunia nzima lugha zote zile, kukaza na kuvuta kuna badili maana. Kwa sababu ukisema choo hizo ni o mbili, na ukisema choo o moja tu. Katika lahaja fulani za Kiswahili choo manake ni neno la kushangaa. Kama vile umeona kitu sema choo, manake umeshangaa kitu hichi, ukubwa wake labda au ubaya wake kinashangaza, lakini choo kinajulikana. Kwa hivyo kuvuta na kukata kunaweza kubadilisha maana, na kukaza vile vile. Barabara na barabara. Barabara ni njia ya kupitwa, barabara yani ni jambo madhubuti, jambo imara au jambo linaloungwa mkono. Ukikaza umeleta maana nyingine, na ukilegeza umeleta maana nyingine. Lugha zote duniani ziko namna hiyo, na ndio maana mtu hawi fasaha katika lugha ikiwa maeneo ya kukata, maeneo ya kuvuta, maeneo ya kukaza na maeneo ya kulegeza hajayamudu katika lugha hiyo, bado hajawa fasaha. Anaweza akasema kitu chengine kabisa, na huenda kikawa ni kashfa au matusi katika hiyo lugha anayoizungumza. Kitabul Aiman wan Nudhur. Kukosea mtu yote anaweza kukosea, lakini unazungumzia ule uwezo anao wa kujua ufasaha wa hayo maneno, hapo ndio kidogo penye kazi. Hadithi namba 1 inayoanzia maandiko au mlango huu, yeye kaita kitabu maandiko, kuonesha kwamba ni jambo kubwa zaidi kuliko kuita bab mlango. Kasema an Ibn Umar radhiyallahu anhuma an Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam annahu adraka Umar ibn al-Khattab fi rakbin wa Umar yahlifu bi abihi fanadahum Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam ala inna Allaha yanhaakum an tahlifu bi abaikum faman kana halifan falyahlif billahi au liyasmut muttafaqun alayhi. Ibn Hajar al-Asqalani, Mungu amrehemu na amlipe thawabu zake kwa kazi kubwa aliyoifanya katika uwanja hasa wa hadithi, ameiweka hadithi hii kuwa ni ya kwanza kabisa katika mlango wa viapo na mambo ya nadhiri. Inasema hivi kutoka kwa Ibn Umar ambaye ni maarufu Abdullah bin Umar, katika wale maabdullah watano maarufu wapokezi wa hadithi, ambaye huyu ni mtoto wa Saidna Umar sahaba, khalifa wa pili wa Mtume sallallahu alaihi wasallama, na pia ni ndugu yake Hafsa, mke mmoja wapo katika wake za Mtume sallallahu alaihi wasallam, ambaye ni mtoto wa Saidna Umar. Kwa hivyo Abdullah bin Umar ana nguvu ya ushemegi pia kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Anasema ar-Rasulillahi, kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, annahu, kwamba yeye huyo Mtume sallallahu alaihi wasallam adraka Umar ibn al-Khattab fi rakbin, alimkuta Umar ibn al-Khattab katika msafara. Na adraka maana yake ni kwamba huyu Umar alitangulia, alafu Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa anakuja nyuma kwenye msafara akamkuta. Ndio adraka, kama vile kamuwahi. Kwa Umar alitangulia katika hiyo njia, alafu Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa anakuja nyuma akamkuta, akamuwahi kwenye msafara. Wa Umaru, akamkuta Umar yahlifu, anaapa. Alikuwa anazungumza jambo alafu akala kiapo, lakini biabihi, kwa kumtaja babake na kuapia kwa babangu. Na hii ilikuwa ni desturi ya Waarabu zama za ujahilia, kwamba mtu anaapa kwa babake. Huku Afrika mara nyingi watu huapa kwa mama, mamangu nakwambia. Na wakati mwingine husema maneno machafu na mabaya sana katika kumhusisha mama yake katika lile jambo la kuapa. Na Waafrika ukiwauliza wengi, makabila mengi ya Kiafrika hoja yao nini? Wanasema mama ndo mwenye uhakika wa mtoto, baba hana uhakika sana kuliko nani? Kuliko mama. Kwa hivyo tunaapia mama. Wale Waarabu walikuwa wanachukua kuwa baba ndio mtu ambaye ana nguvu ya ukoo, kwa hivyo naapa kwa ukoo wa babangu na jina la babangu nalitaja. Hizi zilikuwa desturi. Sasa anataka Mtume salama atatoa mwongozo hapa.
Wa Umaru yahlifu bi abihi, na Umar anaapa kwa kutumia jina la baba yake na kuapia kwa jina la babangu. Fanadahum, akawaita Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia, ala, ieleweke, inna Allah, hakika Mwenyezi Mungu, yanhakum, anakukatazeni, antahlifu, kuapa, biabaikum, kwa kutumia majina ya baba zenu au kwa nguvu za mababa zenu msiape. Faman kana halifan, atakayekuwa mwapaji, falyahlif, basi na ape, billahi, kwa kutumia jina la nani? La Mwenyezi Mungu. Ndio kiapo, sio kuapa kwa jina la nini? La baba. Au liyasmut, au anyamaze kimya. Kwani lazima kuapa katika mambo ya kawaida? Kwani uliitwa mahakamani we mpaka ulishwe kiapo? Manake wakati mwingine hivi viapo tunavyo oversupply, yani tunavitumia kupita kiasi bila sababu za msingi. Watu wanashindana mechi ya mpira itakayochezwa usiku, wallahi lazim leo tunakufungeni, haki ya Mungu tutakufungeni. Kwani ukisema tu leo tutakufungeni haijatosha mpaka useme haki ya Mungu? Yule bwana namchukia, wallahi lazim, haki ya Mungu namchukia. Kwa nini useme hivyo? Sema tu yule bwana simpendi, si basi, kwani haijatosha? Sasa kwa nini utie na kiapo? Unajua tuna na hii mara nyingi utaona uko mbele kwenye hadithi, mtu anayependa viapo mara kwa mara anakuwa si mtu anayejiamini wala anayeaminika katika maneno yake. Mtu mkweli anasema ndio, sio, nitafanya, sifanyi, kamaliza kazi. Siku zote ndio watu wenye nguvu za uamuzi wanatumia maneno ya moja kwa moja, hawataki kuingia kwenye viapo bila sababu za msingi. Muttafaqun alayhi. Hadithi imeafikiwa na Bukhari na Muslim, na kwa hivyo ni miongoni mwa hadithi nzito sana, hasa kwa wanazuoni wa madhhabi za sunna, za watu wa sunni wote, kwao inakuwa hadithi nzito sana. Wa fi riwayati, na katika mapokezi mengine li Abi Dauda, katika kitabu cha Abi Daud wa Nasai na Nasai, an Abi Hurairata, kutoka Abi Huraira radhiallahu anhu, la tahlifu bi abaikum, msile viapo kwa kutumia majina ya baba zenu, wala bi ummahatikum, wala kwa mama zenu. Inakuja na hii ambayo sisi tumeizoea Waswahili kumtia mama katika kiapo, nayo vile vile msitumie mama zenu. Wala bil andadi, wala kwa vipinzani. Niddun ni mpinzani, na hili lina maana pana kidogo, kwa sababu wa minan nasi man yattakhidhu min dunillahi andadan yuhibbunahum ka hubbillah walladhina amanu ashaddu hubban lillah. Na wako watu wanatengeneza kinyume cha Mwenyezi Mungu vipinzani, halafu wanavipenda kama wanavyompenda Mwenyezi Mungu. Mpinzani ni nani? Yule mtu ambaye anakaa tofauti na vile ulivyokaa wewe. Kwa mfano, mnacheza bao au karata au draft au keram au zumna, kwa wale watu wa michezo. Yule anayekaa upande wa pili ndio mpinzani wako, sasa anashindana na wewe, na kwa hivyo unachotaka wewe kufanikiwa, yeye hataki ufanikiwe, anataka afanikiwe yeye. Huyo ndio mpinzani. Sasa inaonekana ilikuwepo habari moja ya ajabu sana kwa makafiri zamani, wanamtengenezea Mungu wapinzani. Sasa kama Mungu mkarimu, wao wanatengeneza mpinzani anaitwa bakhili. Unaona, wanamwabudu bakhili sasa, halafu wanashindanisha na ile sifa ya Mwenyezi Mungu ya mkarimu. Tumefahamiana? Kama Mungu ni msamehevu, wanatengeneza mwingine sema huyu mwenye kisasi, yaani kushindana na ile sifa ya nani? Ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo hao wanakuwa ndio andadi, wanawaabudu kinyume, dhidi. Tumefahamiana? Ndio kuna mtu mmoja akishindana anasema kama we mganga mie mwanga. Unaona? Huyo sasa analeta andadi, kama we mganga mie mwanga, kama we ni shekhe mie muhuni basi. Unaona? Yaani anatengeneza upinzani katika dhana hiyo anayoitaka. Sasa hawa ndio andadi. Msiape kwa vipinzani katika sifa na uwezo wa Mwenyezi Mungu. Wala tahlifu illa billah, na msiape isipokuwa kwa jina la Mwenyezi Mungu. Wala tahlifu billahi, na msiape kwa jina la Mwenyezi Mungu illa wa antum sadiquna, isipokuwa na nyie mnasema kweli katika viapo vyenu. Isiwe tena mnamfanya Mwenyezi Mungu kisingizio cha uongo wenu. Mkiapa mwape kwa jina la Mwenyezi Mungu au sifa yake, na mnachokiapia kiwe cha ukweli, kisiwe cha uongo. Huo ndio mwongozo uliotoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wa an Abi Hurairata, na kutoka Abi Huraira radhiallahu anhu qala, kasema qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema mjumbe Mwenyezi Mungu rehma na amani zimshukie, yaminuka ala ma yusaddiquka bihi sahibuka. Anakitafsiri Mtume sallam kiapo, asema kiapo chako ni juu ya lile jambo ambalo Atakusadiki kwa kiapo hicho mwenzako. Hicho ndio kiapo. Manake unaapa ili akuamini. Ye mwenzako anaweza kuwa ana wasiwasi, pengine kaonesha shaka, au wewe mwenyewe umehisi atatia shaka. Sasa unamlia kiapo ili asitie wasiwasi juu lile unalolisema, akuamini. Ndio madhumuni ya kiapo. Sasa ikishakuwa hakuna madhumuni hayo, viapo vya namna hiyo vitakuwa havina haja. Ni oversupply, unatumia bila sababu za msingi. Ni kama mtu tu njiani unataka kusaidia, alafu unamwita we mshenzi njoo hapa. Kwani we mshenzi ilikuwa inahitajika wakati unamwita? Au umemkuta kakaa barazani nyumbani kwako, we mpumbavu ondoka hapa. Kwani ilikuwa na haja ya kumwita mpumbavu? Umwambie tu tafadhali bwana, umekaa hapa barazani, lakini kwa time hizi hapa barazani sipendelee mimi mwenye nyumba watu wakae, tafadhali nakuomba ondoke. Si basi lugha nzuri tu ya kusema. Kwa nini sasa utie maneno magumu na mazito katika jambo ambalo halihitajiki? Sasa mtu siku zote akiweka kiapo, manake ana wasiwasi kuwa kauli yake ile haitoaminiwa, au yule anayemwambia akaonesha shaka. Haikataliwi, lakini je, unaitumia katika maeneo yake au tunaitumia tu vurugu, alimradi kwa kupenda tu? Sasa kama hayo tuliosema mambo ya michezo, kuna haja gani ya kuapa na mechi itachezwa na watu watashindana, matokeo yatajulikana? Kuapa kuna maana gani? Je, ilikuwa kuna mantiki yoyote hapo ya kula kiapo katika mambo kama hayo? Hakuna. Sasa tusitumie vibaya viapo. Viapo vinatumika katika maeneo yake maalum. Kwa hivyo akatafsiri yaminuka, kiapo chako, alama, juu ya lile jambo ambalo yusaddiquka bihi, atakusadiki kwa kiapo hicho, sahibuka, mwenzio. Hicho ndio kiapo. Kwa hivyo siku zote unatafuta kuaminika, na ndio maana mahakamani nako kuna viapo, kwa sababu mahakama ikiwa haikuamini inakuapisha. Na kwa kawaida sa mahakama haiweki nafasi ya kuamini mtu, maana hata huyo jaji naye alipopewa ule ujaji aliapishwa, na yule kadhi naye alipopewa ule ukadhi aliapishwa. Kwa hivyo mahakama imejiweka katika mpangilio wa kutokumwamini mtu yoyote, ni ushahidi na kiapo. Kwa sababu ikianza kusema huyu tunamwamini, huyu hatumwamini, huyu tunamwamini, huyu hatumwamini, mkao huo utaleta vurugu. Kwa hivyo kinakuja kitu kimoja tu kwamba nyote nyie pale mahakamani hamwaminiki, lazima pawe na shahidi au pana kiapo. Kwa hivyo ndio maana madhumuni makubwa ya kiapo ni kujenga imani kwa yule ambaye atakusikiliza kwa kile unachokisema. Wa fi riwayatin, na katika mapokeo mengine, alyaminu ala niyati almustahlif, yamini itakwenda kwa nia ya yule mwapaji. Mwenyezi Mungu atakapoihukumu kiapo, atakapokihukumu, atakihukumu kwa nia ya mwapaji. Huyu mwapaji kaapa kwa nia gani? Ile ile innamal a'malu binniyat. Kwa hivyo wakati mwingine anaweza kutudanganya sisi, akala kiapo kikubwa kabisa, lakini halafu kumbe ni kinyume chake. Sasa sisi tukahukumia kwamba akashakula kiapo ni kweli, lakini Mwenyezi Mungu ndo anayejua nia za watu. Atatudanganya sisi, lakini hawezi kumdanganya nani? Mwenyezi Mungu. Na kwa kuwa katumia jina lake katika kusema ule uongo, basi hapo tena Mwenyezi Mungu namna atakavyomwadhibu usiulize. Kalitumia vibaya jina la Mwenyezi Mungu katika kuwafanya watu wamwamini. Amefanya jambo la hatari sana, na viapo vinadhuru hapa hapa duniani kwa ithbati za watu mbalimbali. Katika maisha ya dunia watu wamethibitisha kwamba kuna watu wamekula viapo alafu vimewadhuru viapo vyao wenyewe. Na hiyo wakati mwingine ndio nafuu yake mtu kuwa kiapo chake alikula kimemdhuru duniani, huenda ikawa ndio sababu ya kule akhera hesabu yake iwe nyepesi sasa, kwa sababu kishapata adabu. Kama hakijamdhuru duniani, sasa anakutana na akhera, Mwenyezi Mungu ambaye, ehe, umelitumia jina langu mimi kwa kula kiapo fulani halafu ukafanya kinyume, haya twende sasa mahesabu yake. Yalaitani watu wangejua mambo yaliyomo ndani ya viapo, wangetahadhari kweli kula viapo. Ukimwona mtu anakwepa kula kiapo, basi jiulize kwa nini anakwepa kula kiapo. Ama ni muongo, aona kiogopa kiapo na mambo kama sisi tulivyoleleka zamani udogoni hapa tukizozana nini hapa. Kwa mfano kama vile wewe umeweka kisheti nyumbani, alafu umekuta kimeliwa, alafu ndugu yako anasema sijalamie hapa, kama hujalawe. Ndio tulivyolelewa sisi, tumelelewa, sijui kama sasa mpaka sasa watoto wetu wana malezi hayo, mimi sina hakika sana. Lakini sisi tulilelewa mtu alafu anaanza kuogopa, siwezi kuapa, huwezi kuapa nyoo. Tunasema hivyo sisi Kiswahili chetu cha Zanzibar, tusameheane. Wengine ukisema hivyo itakuwa kama umetukana. Lakini kwa sisi tunaambia nyoo, umekila wewe ndio maana huwezi kuapa. Ndio tulipokuwa zamani tunaishi sisi udogoni mwetu. Badru anakumbuka huyu mwenzangu, ndio hivyo hivyo na vijana wote tuliocheza marika pamoja ndio tulikuwa tunakwenda namna hiyo. Lakini sasa mambo sijui yako vipi, maana sichungulii sana watoto wadogo wanaishi vipi, na sisomeshi nasari, kwa hivyo sijui.
Ala kule hali. Kwa hivyo inaonekana iko hivyo. Kwa hivyo alyaminu ala niyati almustahlif, kiapo kiko juu ya nia ya yule aliyekuwa anaapa. Na huyu mustahlifu ni nani? Anayeapisha au yule anayeapa mwenyewe? Inaonekana mustahlif ni yule mbogani ndio tutakalo hukumu sisi, kwa sababu wewe unaweza ukaapa kumbabaisha mtu akakwambia ngoja simu yangu umechukua wewe, hujachukua? Sijachukua. Hapa yeye akasema wallahi billahi tallahi, alafu moyoni akasema nimechukua. Ili wallahi billahi tallahi, lakini moyoni mwake akasema nimechukua. Kwani huyu aliyekuapisha hapa kakuapisha kwa madhumuni ya kwamba umechukua au kakuapisha kwa madhumuni ya kwamba hujachukua? Kakuapisha kwa madhumuni ya kwamba hujachukua. Kwa hivyo mustahlifu inaonekana mantiki yake muapishaji ndo mwenye madhumuni ya kiapo, sio yule muapaji. Sio yule muapaji anaweza akaapa kwa madhumuni tofauti. Kwa mfano kwenye mambo ya talaka, mke anasema mume wangu huyu kaniacha, kanambia kaniacha. Mwanamume anasema hapana, mimi sijamwambia hivyo. Umefika mzozo kwa kadhi, hakuna mashahidi. Mwanamke anadai kapewa talaka, kaambiwa umeachwa, lakini mwanamume anadai hakusema. Kawaida anayeaminiwa ni mwanamume kwa sababu ndio mwenye mamlaka ya kutoa talaka, lakini ale kiapo. Sasa akaambiwa hapa, akasema wallahi billahi tallahi. Sasa akasema hivyo tu, hakusema sijamwacha. Pengine akasema wallahi billahi tallahi nimempa talaka. Umefahamu? Ndani ya moyo wake. Sasa huyu mwapishaji huku yeye alikuwa anamwapisha kuwa aape kuwa hajatoa talaka. Sasa huyu mwapishaji ndo anayeamua kiapo hichi kimeelekea wapi, sio yule msemaji. Ingawa katika sheria hawakubali uwape tu, watakwambia useme wallahi billahi tallahi, mimi fulani bin fulani sijatoa talaka kumpa mke wangu fulani binti fulani. Lazima uyaseme na yale maneno, kwa sababu usije ukaichezea sheria pale ukawatia watu changa la nini, changa la macho. Lakini tunasema yule anayeapisha ndio mwenye kujua madhumuni ya kiapo hichi ni kitu gani na sio mwapaji. Kwa hivyo hata mwapaji akibabaisha babaisha kwa maneno, kwa mfano akasema hivi wallahi billahi tallahi sijamwacha mke wangu fulani fulani, manake sijamwacha na kusudia na wangu kule harusini nilipokwenda nilimchukua, sikumwacha. Unaona, ana maneno kuacha kisha tafsiri kuwa sijamwacha harusini nilikwenda nikamchukua. Lakini huyu anayeapisha hapa kadhi, yeye madhumuni yake hujampa talaka. Kwa hivyo usifikiri utakichezea kiapo kwa mawazo yako. Hakichezewi kiapo kwa mawazo. Madhali ushaliweka jina la Mwenyezi Mungu, kiapo kitakwenda kutizamwa na yule anayekuapisha kwa mujibu wa sheria, na Mwenyezi Mungu anaijua dhamiri yako, ataangalia. Nafikiri imefahamika. Akhrajahuma, wameitoa zote mbili, kazitoa hadithi hizi, ile iliyotangulia na hii hapa Muslim vile vile kaitoa. Yani hii yaminuka ala ma yusaddiquka bihi sahibuka, na hii alyaminu ala niyati almustahlifi, zote mbili kaitoa nani? Kazitoa Muslim. Wa an Abdurrahman bin Samura, na kutoka Abdurrahman bin Samura radhiallahu anhu qala, kasema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema mjumbe wa Mwenyezi Mungu rehma na amani zimshukie, wa idha halafta ala yaminin faraaita ghayraha khairan minha fakaffir an yaminika wa'ti alladhi huwa khair, muttafaqun alayh. Anasema huyu Abdurrahman bin Samura ambaye ni sahaba radhiallahu anhu, na Samura tumesema manake ni mvinje, ni mti wa mvinje. Qala, kasema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume salamu amesema, wa idha halafa, na atakapoapa mtu, wa idha halafta, na utakapoapa wewe, ala yaminin, juu ya kiapo chochote, faraaita ghairaha, ukaona jambo lisilokuwa kile kiapo, khairan minha, ni bora kuliko kiapo ulichoapa, fakaffir an yaminika, toa kafara kwa kiapo chako, wati alladhi huwa khair, na lifanye lile ambalo ni bora. Kwa mfano ulikula kiapo kuwa hutofanya jambo au utafanya jambo fulani, ukala kiapo, halafu baadaye jambo lile ukaliona si bora, basi acha, nenda kafanye lilokuwa bora zaidi, na kile kiapo kivunje kwa kutoa kafara inayotakiwa ambayo mbele itasomeshwa huko, kwa sababu kiapo madhumuni yake tufike kwenye jambo la kheri. Kila lililokuwa bora basi utafanya lile lilokuwa bora bora zaidi. Kwa mfano ukasema wallahi billahi tallahi, Mungu akinifikisha mahala fulani nikafika kwenye nafasi fulani hivi, nitawachinjia watu ng'ombe mathalan, ukaapa namna hiyo, halafu ukafika mahala ukaona ngamia ukichinja watu watafurahi zaidi, basi ukichinja ngamia litakuwa lile la ng'ombe lishafunikwa na lile La ngamia, kwa sababu lile la pili ni bora kuliko lile la mwanzo. Au ukasema nitawapikia watu pilau, alafu Mungu akakupa uwezo wa kupika biriani, na biriani ikawa ndio inaopendeza zaidi kwa watu. Au ukasema nitawapa watu nguo za mitumba lakini safi zimefuliwa, alafu ukapata uwezo wa kuwapa nguo mpya, basi lile zuri zaidi litafunika lile la nyuma yake. Fanya lile lilokuwa bora zaidi. Ukiona kuwa lile lilokuwa umelikusudia si bora kuliko lile ambalo una uwezo wa kulifanya, basi kalifanye lile la bora zaidi. Na hii ipo mpaka kwenye mambo ya zaka. So katika zaka kuna viwango maalum na wanyama maalum wa kutolewa, lakini ikiwa una mnyama bora zaidi kuliko yule anayestahili kutolewa pale, unaweza ukatoa yule bora zaidi. Usishuke tu ukatoa wa daraja la chini, panda daraja la nini? La juu. Usikusudie kuwalisha watu pilau alafu ukenda ukawapiga pembe. Tumefahamiana eh? Ukawapiga pembe bwabwa tu la maji na nini, utakuwa umeshuka. Lakini ukaenda juu ukawalisha biriani, basi sawa. Kwa hivyo ukiliona liko la kuwa bora zaidi kuliko lile, basi fanya lile kwa bora kuliko lile ulokuwa umelikusudia. Hiyo imeruhusiwa. Lakini na ufanye lile kwa bora, muttafaqun. Na hata ikija kinyume, kwa mfano ukasema mimi kula kiapo mtu fulani hataki umwa asendi kwake, alafu baadaye ukaja ukaona kwenda kumtembelea mgonjwa ndio bora, basi vunja kiapo chako, nenda kamtembelee mgonjwa, fanya lile lilokuwa bora. Maanake hivi viapo ukiviachia, kazi yake kutengeneza ubaya vinakuwa. Na watu wakorofi siku zote kazi yao kula viapo vibaya vibaya tu. Kuna kile kiapo cha kuramba mchanga, anapeleka mtu kwenye kidole kwenye mchanga, alafu anaramba, si nyumbani kwako ngo, alafu anafanya na hivi, wallahi lazima anafanya hivi kama vile nikatwe shingo yani. Sasa vinatengeneza mambo mabaya mabaya. Pengine pale umetawaliwa na shetani, ibilisi na hivi akili yako imekuja kutulia, vunja kiapo chako, kafanye lile lilokuwa jambo bora bora zaidi. Ndio mwongozo wa dini ya Kiislamu. Hata katika baya uliache uende kwenye jema, na kama ni jema kuna jema zaidi, nenda kwenye jema zaidi. Wa fi riwayati, na katika mapokezi mengine, wa fi lafdhi lil-Bukhari, na katika tamko la Bukhari, fa'ti alladhi huwa khair wa kaffir an yaminika, lifanye lilokuwa bora na vunja kiapo chako, toa kafara ya kiapo chako, uachane na kile kiapo, ukafanya lile jambo la nini, jambo la khair. Haya mambo yetu ya wakati mwingine ya mizozo ya misikiti, mtu anaambiwa sijui imamu anasema sema, basi chukueni imamu wenu, wallahi baada ya leo mie kibla chenu kama nitaingia hicho sisalishi tena, hata kama hakuna wa kusalisha mtasali kila mtu peke yake. Alafu siku hiyo kaingia msikitini hakuna mtu wa kusalisha, na yeye kisha kula kiapo, atoke au asali peke yake ende zake, au awasalishe watu, afanye lilokuwa bora. Mara nyingi hii maviapo vinakuja wakati wa hasira au wakati wa shida, wakati wa misukosuko, ndo vinakuja viapo. Kwa hivyo kila ikipatikana namna bora ya kufanya mambo ifuatwe kuliko ile ya kukaa mkafanya mambo mabaya. Tumefahamiana eh? Haya. Wa fi lafdhi lil-Bukhari fa'ti alladhi huwa khair wa kaffir an yaminika. Wa fi riwayatin li Abi Daud, na katika mapokeo mengine ya Abi Daud, fakaffir an yaminika, toa kafara kwa kiapo chako, thumma ati, kisha lifanye alladhi huwa khair, lililokuwa bora. Hadithi zote hizi zinajenga maana ile ile moja kwamba baya liachwe, zuri lifanywe, na ikiwa kuna bora zaidi kuliko lile, basi tuliache ile tufanye lilokuwa bora bora zaidi. Wa isnaduhu sahih, na mlolongo wake ni sahihi. Namba 4, wa an Ibn Umar radhiyallahu anhuma anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala man halafa ala yaminin faqala insha Allah fala hintha alayhi, rawahu Ahmad wal arba'atu wa sahahahu Ibn Hibban. Anasema Abdullah bin Umar kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, atakaye kula kiapo, man halafa ala yaminin, atakayeapa juu ya kiapo, faqala, na ndani ya kiapo chake akasema insha Allah, akitaka Mwenyezi Mungu, basi fala hintha alayhi, atakuwa hana kukitengua kiapo chake. Likiwa atafanya, halikuwa basi hafanyi, kwa sababu kaweka neno insha Allah. Insha Allah manake hajaliamua moja kwa moja, akiwezeshwa na Mwenyezi Mungu atafanya, hakuwezeshwa basi. Kwa hivyo mtu anayetumia viapo ni vizuri afanye istithna, aingize ile insha Allah, kama ilivyokuja kwenye Sura Al-Kahfi kule, wala taqulanna li shay'in inni fa'ilun dhalika ghadan illa an yasha Allah. Kule katika kusema tu kwamba jambo hili kesho nitalifanya, tunatakiwa tuseme insha Allah.
Kwa sababu umri si mali yetu, dunia si mali yetu, hata miili yenyewe na nguvu zenyewe si mali yetu. Mwenyezi Mungu anaweza akazichukua, au anaweza akakwamisha lisiwe vile vile, au linaweza likatokea jambo likapita kati likakuzuia usifanikiwe. Kwa hivyo lazima useme insha Allah katika mantiki ya kiimani. Tumefahamiana? Ukisahau sawa, unatakiwa ukumbushwe au ukumbuke, lakini unatakiwa useme. Isipokuwa katika kiapo mtu akitia insha Allah, kesha kizimua kile kiapo, kesha kitia maji, kimekuwa sasa kimezimuka, hakina nguvu ile ya mwanzo ya kiapo, kwa sababu yale ya maneno insha Allah. Na kwa hivyo wale ambao wanajiona wamezoea sana kusema wallahi wallahi na nini, basi watumie sana insha Allah ili kupunguza ile nguvu ya ile ahadi uliyoiweka katika kile kiapo. Wa anhu, na kutoka kwake tena Ibn Umar radhiallahu anhuma qala, akasema kanat yaminu nabii, ilikuwa kiapo cha mtume maarufu kama anaapa, anasema la wa muqallibil qulub, rawahu al-Bukhari. Hapana, na apa kwa mpindua nyoyo. La, hapana, wa waul qasami, muqallibi alqulub, hiyo ni sifa ya Mwenyezi Mungu. Tunasoma kwenye dua nyingine ya muqallibal qulub, qallib qulubana, na ya musarrif alqulub sarrif qulubana. Kwa hivyo muqallib na musarrif ni sifa za nani? Za Mwenyezi Mungu. Na tumesema kiapo kinakwenda kwa jina lake au kwa sifa yake. Hizi ni sifa. Kama anakataa jambo anasema la wa muqallib alqulub, inategemea na maneno yalivyotoka huko nyuma, na ndio maana inakuja hiyo la, anakataa kama ni jambo lile, anasema la wa muqallib alqulub, hapana, sitofanya jambo hilo, na hapa kwa mpindua nyoyo kwamba hilo sitolifanya. Lakini ndani anasema kuwa huyu Mwenyezi Mungu anaweza akabadilisha, si hujui moyo wangu utakuwa vipi wakati wa tukio litakapokuja, kwa sababu yeye ndo anayepindua nyoyo. Lakini na hapa kwa mpindua nyoyo mimi sitolifanya, yaani nia yangu na makusudio yangu kutokulifanya. Lakini kama Mwenyezi Mungu ataupindua moyo wangu nitakuja kulipenda, basi sawa, hapo kafanya yeye Mwenyezi Mungu. Ndio maana anasema ya wa muqallibil qulub, na hiyo wawu alqasami na muqallibi anakuwa majrurun biwawi alqasam. Kwa hivyo na hapa kwa mpindua nyoyo sitolifanya jambo hilo. Rawahu al-Bukhari, hadithi hii kaipokea Bukhari. Wa ana Abdullah ibn Amr, na kutoka Abdullah ibn Amr radhiyallahu anhu qala, akasema jaa arabiyun, alikuja bedui mmoja. Bedui ni Waarabu wanaoishi majangwani na wanakuwa na desturi na tabia za aina yao zisizofanana na wanaoishi kwenye miji. Wana hulka na mila na desturi zinazotofautiana. Na Qur'ani imewasema sana, wanayo namna fulani pia inaweza kuitwa ukorofi kidogo katika tabia zao. Ndivyo walivyo, ugomvi ugomvi, hata kuzungumza kwao ni kwa kelele, hawazungumzi polepole. Wakiwepo wawili tu mahala tafurani, utafikiri kuna watu 50. Kwa hivyo hawa ndo majitu ya majangwani. Basi jaa arabiyun, alikuja bedui mmoja, jitu la majangwani. Sisi kwa Kiswahili mtu akikuta bedui unasema kakutukana, bedui mkubwa yule, yani kama vile katukana. Wale wa Manga zamani wanasema besar wahid nte. Besar ni tusi kubwa sana kwa Kimanga, siku hizi limepotea potea, tukiitwa besar katukanwa sana kwa Kimanga, lakini yani Kiarabu cha Omani cha kale cha zamani. Hata huko Omani sasa hivi wamepunguza matumizi ya Kiarabu hicho cha zamani. Haya, kwa hivyo arabiyun, jaa arabiyun, alikuja bedui mmoja, mtu wa kuishi majangwani, mwenye desturi na tabia za aina hiyo wanazokuwa nazo watu wa majangwani. Ila nabii sallallahu alaihi wasallam, kwa mtume sallam, faqala, akasema ya Rasulullah, ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu, mal kabairu, nini makosa makubwa makubwa? Haya makubwa makubwa nini ni makosa makubwa makubwa? Tunacho kitabu tunakisoma sisi kinaitwa Al-Kabairu, Kwa hivyo makosa makubwa makubwa. Basi fadhakara alhaditha, akaitaja hadithi, inaonekana ndefu, ina maelezo mengi, lakini wafi, ndani yake kimo kitu alyaminul ghamus, kiapo chenye kutosa au kiapo chenye kuzamisha, ndio ghamus, kutosa. Kutosa manake kukiingiza kitu chote. Hicho ni Kiswahili hasa cha pwani, kinatokana na neno utosi, na utosi ndo sehemu ya mwisho kabisa ya kimo cha binadamu, juu kabisa huko kwenye utosi. Kwa hivyo kumtosa manake kumuingiza ndani ya maji kutoka miguuni mpaka mwisho utosini hapa, wote unamuingiza ndani, ndio unaitwa umemtosa. Tumefahamiana? Lakini pia inakuja kwa maana ya kuzamisha. Sasa alyaminul ghamus, yamini yenye kutosa au yamini yenye kuzamisha, kiapo chenye kuzamisha akakitaja. Wafihi, na ndani yake, qultu, nikasema, wamal yaminul ghamus, na nini hicho kiapo chenye kutosa au chenye kuzamisha? Qala, akasema, allati, ambacho Yuqtata'u biha malu mri'in muslimin. Hakuna huko kwenu yaqtati'u, imeandikwa yuqtata'u au imeandikwa yaqtati'u. Yeye ina fatha ina dhumma. Kuna wengine ina fatha na kuna wengine ina dhumma, si ndio? Mimi naitilia nguvu yaqtati'u, yeye itiwe fatha. Wale wenye dhumma waweke fatha juu yake hapo kuliko yuqtata'u, na nitataja sababu zangu. Kwangu mimi imeandikwa yuqtata'u kwa dhumma, lakini nimeamini kwamba yaqtati'u ndio sawa sawa, japokuwa haimo kwenye kitabu changu, na niliamini kwenye kopi nyingine itatokea yaqtati'u. Yaqtati'u anajikatia, biha kwa kiapo hicho, mala. Ikiwa tutasoma yaqtati'u, lamu itakuwa na fatha, haitakuwa na dhumma. Kwenu ina fatha ina dhumma iliyoandikwa yaqtati'u. Kwenye yuqtata'u ina dhumma, yaqtati'u fatha, eh? Basi wekeni fatha. Mala, lamu pia itiwe fatha. Ikiwa tutasoma yaqtati'u biha mala, na ile yuqtata'u biha malu, na nitatoa sababu zangu, nimesema irabu zikae mbili hizo, alafu tuone yaqtati'u biha mala mri'in muslimin, eh? Huwa fiha kadhibun, akhrajahu al-Bukhari. Katika riwaya hiyo pana maelezo. Qultu, nikasema, anasema huyu sahaba ambaye ni Abdullah bin Amri akauliza kwa Mtume akasema, wamal yaminul ghamus, na kiapo chenye kutosa au chenye kuzamisha ni kipi? Kinachomtosa mtu, kumzamisha mtu kwenye dhambi au kikamtosa mtu motoni, kikamzamisha motoni, kiapo gani hicho? Anataka kukijua. Na hii ndio faida ya masahaba kuuliza. Tumefahamiana? Ile nidhamu ya woga. Baadhi yao walikuwa wanampenda Mtume sallallahu alaihi wasallam, wanafahamu mara moja, hawaulizi. Kuna wengine kama huyo Amr ibn al-As, kwanza kachelewa kusilimu, kwa hiyo kuna mambo mengi hayajui, kwa hivyo ana nafasi ya kuuliza, na katika kuuliza kunaleta msaada vile vile katika somo. Lakini kama nilivyosema na kama ninavyofanya wakati mwingine, ukiacha sana maswali mwisho inakuwa fujo. Wako watu si watu wa maswali, watu wa kuvuruga tu na kuharibu. Ukitoa fursa maswali, wao watataka kuvuruga tu kila siku. Na mwingine linalomjia tu katika moyo wake, hajapima hili niulize, hili mahala pake, anakwenda. Lakini wengine wana maswali kweli ya msingi na ana faida kabisa. Sasa ukiruhusu moja kwa moja utavuruga, na ukinyima moja kwa moja utavuruga. Unakwenda unaruhusu, lakini unabana bana kidogo, ili zile adabu na heshima ziendelee kuwepo katika ile darsa. Ndivyo tunavyokwenda katika uamuzi wetu, si kwamba hatutaki kuulizwa maswali haya. Akauliza, wamal yaminu lghamusu, na ipi kipi kiapo chenye kutosa? Qala, akasema allati, ambacho yaktati'u biha, anakata kwa kiapo hicho, mala mri'in muslimin, mali ya mtu Muislamu, huwa yeye huyo mkataji, fiha, ndani ya hicho kiapo, kadhibun, ni muongo. Yani mle ndani anachukua mali ya mtu kwa kiapo kile, anaichukua haki isiokuwa yake, na yeye mwenyewe anajua hasa kama mimi naapa uongo hapa kumnyang'anya mtu kitu, basi hiyo ni amini ambayo itamtosa mtu motoni, itamzamisha mtu kwenye nini? Kwenye moto. Ikiwa tunasoma kwa yaktati'u, ambayo naitilia nguvu, yaktati'u biha, anakata kwa kiapo hicho, mala mri'in, mali ya mtu muslimin, muislamu, huwa yeye huyo mwapaji, fiha, ndani ya hicho kiapo, kadhibun, ni muongo, hasemi ukweli, anachukua mali ya mtu. Ukisoma yuktata'u, hukatwa, biha, kwa kiapo hicho, malu, mali mri'in, ya muislamu, mtu muslimin, muislamu, huwa yeye huyo mwapaji, fiha, ndani ya kiapo hicho, kadhibun, ni muongo. Yuqtata'u, hukatwa, yaqtati'u, anakata. Sasa huku mbele kasema huwa yeye. Ukisoma yuqtata'u itakuwa mabniu lilmajhuli, naibul fa'ili atakuwa ni yule aliyedhulumiwa ambayo ni mali, ndio itasomeka kwa dhumma, yuqtata'u malu. Sasa huwa itakuwa haina nafasi ya kumtaja kwa sababu fa'ili keshafichwa katika mfumo wa mabniu lilmajhuli. Lakini hayo ni mambo ya nahau. Wanaotaka grama ya Kiingereza wakasome mlango unaitwa passive voice na active voice, na wanaotaka nahau ya Kiarabu wakasome mabniu lilmajhuli na mabniu lilmalumi, ndio wataweza kufahamu hapa kwa nini natilia nguvu yaqtati'u badala ya yuqtata. Lakini haya ni mambo ya kifani, pamoja na fani, lakini bado mantiki inabaki pale pale.
Kwamba kiapo chenye kumtosa mtu ni kile kiapo ambacho atajikatia, yani atajichukulia mali ya mtu Muislamu na hali ya kuwa yeye ni muongo huyu mwapaji katika kile kiapo chake. Na hata ukichukua kwa mabniul majhuli kwa kuilazimisha irabu hiyo, ni kwamba ni kiapo ambacho ndani yake hukatwa mali ya mtu Muislamu akapewa yule muapaji, na hali ya kuwa muapaji yule ni muongo. Kwa hivyo kwa ufupi ni kiapo kinachopelekea dhulma. Kiapo kinachopelekea nini? Tuepushe na viapo vya aina hii. Akhrajahu al-Bukhari, hadithi kutoka Bukhari. Wa ana Aisha, na kutoka Bi Aisha radhiallahu anha, fi qawlihi ta'ala, katika kauli yake Mwenyezi Mungu mtukufu, la yuakhidhukumullahu billaghwi fi aymanikum, hakuchukulieni Mwenyezi Mungu katika upuuzi kwenye viapo vyenu. Vile viapo vya upuuzi Mwenyezi Mungu havichukulii, yani si viapo serious, havitizamwi hivyo. Qalat, kasema huwa qaulu rajuli, Bibi Aisha anasema hiyo ni kauli ya mtu kusema la wallah bala wallah, kama ikiwa ni mazoea ya mtu, kitu kidogo tu asema la wallah, eh wallah. Waarabu wamejenga sana mazoea ya kusema wallah wallah wallah, eh? Ukisikiliza mpira unapochezwa, wanapotangaza Waarabu, wallah alazim gol, wallah alazim, wallah alazim zarbati zawiya, wallah kani saddid, wallah, eh? Alikuwa anafunga, akakosea, wallah. Ile wallah wanaitumia kupita kiasi, wame oversupply matumizi ya wallah wallah wallah, eh wallah, ndio na hapa kwa Mungu, bala wallah, hapana wallah, yani kila wakati wallahi wallahi wallahi. Na hata hawa watu wetu sisi wa Afrika Mashariki wakenda wakakaa Arabuni kidogo tu, hata katika maeneo ambayo kinazungumzwa Kiswahili, kama kuna sehemu Dubai wanazungumza sana watu Kiswahili, lakini mna athari nyingi za Kiarabu. Kwa hivyo akirudi hapa utasikia wallahi nilikutana naye juzi, lakini wallahi nilisahau kumwambia, wallahi nitakuja kukueleza, wallahi. Ile wallahi anaweza kaisema mara 10 ndani ya ibara moja, kwa sababu ya kujenga nini? Ya kujenga tabia. Tumefahamiana? Na kama kuna watu fulani na neno alo alo alo, yule jamaa alo alo, yule alo yule alo, zile alo zinakuwa 50 ndani ya ibara moja, alo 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 alo, mpaka unachoka eh? Lakini kwa sababu hii alo haina hukumu ya dini, hatuna tatizo sana, inabakia tu kama kejeli za mazungumzo. Lakini hii wallah ina hukumu ya dini. Sasa watu wakishakuizoea sana, Mwenyezi Mungu haichukulii, lakini ni karaha kulitumia jina la Mwenyezi Mungu katika mambo ambayo mengine hayana uzito wa aina yote. Kwa hivyo ndo anaitafsiri Bi Aisha akasema ile kusema mtu la wallah bala wallah, akhrajahu al-Bukhari, kaitoa nani? Bukhari. Yani imekuwa kama maji ya kunywa, inazungumzwa tu katika hata sisi watu wa Zanzibar tuna maneno yetu wakati mwingine mengine si mazuri, lakini tunayatumia sana sisi katika mazungumzo, tuna oversupply eh? Na Dar es Salaam pale vile vile Bongo kuna maneno si mazuri yameshazoeleka, inakuwa ni matusi hasa katika lugha, lakini yamekuwa yanatumika tu kama lugha ya kawaida. Ndio jamaa mmoja Mkikuyu kutoka Nairobi alikuja Dar es Salaam kwenye semina, akakaa, ilikuwa warsha ile mwezi mzima. Alipondoka anarudi kwao kule, akaulizwa vipi, umeonaje Dar es Salaam? Akasema mtu ya Tanzania ya ajabu sana, inatukanana lakini haipigani, inatukanana lakini haipigani. Kwa sababu anakuta watu wa Bongo kwa maneno ya acha usenge huo, nini, maneno ya ovyo chungu zima, lakini hapigani mtu. Kule kwao mwambie mtu namna hiyo, kesha toa simu tayari wanapigana. Sasa mtu ya Tanzania inashangaza sana, inatukana lakini haipigani, inagombana lakini haipigani. Oversupply ya maneno. Nimetoa mfano tu eh. Usikate hiyo, itoke hivyo hivyo eh. Iende huko watu wafahamu, maana tusitoe tu masomo alafu hatuna mifano. Huku kwetu mtu anafunga goli alafu anatukanwa. Mpirani kafunga goli alafu anatukanwa. Mchezaji yule mama yake kanifungia goli namna hiyo. Anatukanwa mtu. Hizi nazo ni oversupply za maneno. Tumezidi eh? Tunatumia sana. Basi Waarabu wao lile wallah wallah bala wallah wao wamelitumia sana. Bibi Aisha ndo anasema hachukulii Mwenyezi Mungu hayo, lakini hayajengi tabia nzuri na si ustaarabu. Iko tofauti vile vile baina ya Mwingereza na Marekani. Marekani naye vile vile ni mwepesi wa kutukana. Mwingereza ni mzito wa kutukana. Wamarekani mpaka kwenye bunge wanatumia maneno machafu. Na Waingereza wanalalamika kweli. Lugha ni ile ile moja, lakini ukienda kwa Marekani lugha yao slang ya kuvunja vunja, hey what's up, hey, my man na nini. Wana maneno ya matusi chungu zima humo ndani. Wanaona ya kawaida, mpaka rais wa nchi anaweza akasema maneno haya, wala ikaonekana sio lolote si chochote. Lakini Waingereza wana ustaarabu mkubwa katika kuzungumza lugha ya Kiingereza. Kwa hivyo yapo hayo, la yuakhidhukumullahu Billahi fahima, lakini si ustaarabu. Katika kufundisha ndio ustaarabu mkubwa kama nilivyofanya mimi, kwa sababu unafundisha. Lakini kama ufundishi si ustaarabu. Akhrajahu al-Bukhari. Kaitoa nani? Bukhari. Wa auradahu Abu Daud marfu'an, na ameiorodhesha pia Abu Daudi moja kwa moja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala, na kutoka Abi Huraira Mungu amwiradhi amesema, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, amesema mjumbe Mwenyezi Mungu rehma na amani zimshukie, inna lillahi, hakika ana Mwenyezi Mungu 99 isman, majina 99, man ahsaha, atakayeyakusanya, dakhala aljanna, ataingia peponi. Yani atakayeyahifadhi yote akawa nayo atakuwa kaingia wapi? Kaingia peponi. Muttafaqun alayhi, hadithi imepokewa na Bukhari na Muslim. Wasaka Tirmidhi, akatiririsha akaitia katika mtiririko Tirmidhi wa Ibn Hibban alasmaa wa hayo majina, akayataja yote 99 kwa mtiririko. Wa tahqiqu, na uhakiki uliofanywa na wataalamu, anna sardaha, kwamba kuyaleta majina haya kwa mtiririko, idraju, ni nyongeza, min baadhi ruwati, kutoka kwa baadhi ya wapokezi, hayajaletwa kwa mtiririko katika hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa hivyo watu wenyewe tu wapokezi wa hadithi, baada ya kuambiwa kwamba yapo 99, basi wakaanza kuyatafuta na kuyaweka, ni hili la kwanza, hili la pili, hili la tatu. Sio kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam aliyafundisha moja mpaka 99. Hiyo ni nyongeza iliyowekwa na wana wa wazuoni. Na kwa hivyo ukitokea ubishi ndani ya orodha ya majina yale 99, utakuwa ni ushindani baina ya wanazuoni, si ushindani katika hadithi. Hadithi haikuyaleta kwa mtiririko. Haya. Lakini hadithi hii kanambia kwenye comment yake hapa kwamba kaipokea Bukhari na Muslim ya kwamba ni 99. Huo mtiririko umewekwa na wapokezi, haujawekwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kuyataja. Wa an Usama bin Zaid, na kutoka kwa Usama bin Zaid ambaye tumewahi kuzungumza habari zake huyu katika orodha ya masahaba katika kitabu cha Suwaru min Hayati as-Sahaba, Usama bin Zaid, na tumemsema huyu ni mtu wa aina gani. Qala, akasema, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema mjumbe wa Mwenyezi Mungu rehma na amani zimshukie, man sunia ilayhi ma'rufun faqala li fa'ilihi jazaka Allahu khairan faqad ablagha fi thanai, akhrajahu Tirmidhi wa sahahu Ibn Hibban. Pana angalizo dogo hapa aliposema jazaka Allahu khairan, kwenye kitabu changu kaandika jazaki Allahu khairan kwa kisra ya kafu. Mimi nimeiweka kwa penseli jazaka Allahu khairan. Vitabu vyenu imewekwa jazaka au jazaki? Hakuna hata mmoja ambaye limefanyika kosa kwenye kitabu chake kama ilivyofanyika kwenye kitabu changu. Jazaki. Jazaki ni ya mwanamke, jazaka ni ya mwanamume. Katika mafundisho mara nyingi ya dini kutajwa mwanamke mpaka pawe pana sababu maalum. Mafundisho moja kwa moja yanakwenda kwa wanaume, na ndio maana assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, hatutumia assalamu alaikunna wa rahmatullahi wa barakatuh. Inawahusu na wao wanawake, lakini ile format ni ya kiume mara nyingi. Siku moja niliwahi kulisema jambo hili, wakakasirika watu wa upande wa pili, wakasema nyie bwana mnawatukuza tu wanaume kila kitu, wanaume kila kitu, wanaume. Nikamwambia sisi hata ukienda katika lugha za kimataifa makubwa zote utakuta mwanamume anapewa nguvu kuliko mwanamume. Nikamwambia kwa Kiingereza binadamu anaitwaje? Nikamwambia human being. Hasa hiyo imekaa katika mfumo wa kiume au mfumo wa kike? Wa kiume. Lakini na mwanamke anafanyaje? Anaingia. Na wakati mwingine inatumika men kwa maana ya watu, wanawake na wanaume wote wanaingia. Sasa hata si Waswahili, mwanamke akitaka kusifiwa sana unasema yule kidume bwana. Unamsifu kwa sifa ya kidume. Yeye mwenyewe akaambiwa kile kijike bwana, atakasirika. Na we mwanamume vile vile ukaambiwa jikaze kijike, utapigana. Jikaze kidume bwana. Na mwanamke vile wanaambiwa jikaze kidume au jikaze kiume, bado inabaki hivyo hivyo. Ingawa wako wataalamu wa mambo ya jinsia watasema hizo ni athari za mfumo dume. Haya basi badilisheni, turudi tufike tunakofika. Hata Mungu katika dini nyingi duniani hapewi dhamiri ya kike, anapelekwa kwenye ujana dume, apelekwe kwenye uke. Labda katika dini ya Kibuda ndio Mungu anapelekwa katika dhamiri za kike, lakini katika dini zote takriban Mungu anapewa katika dhamiri za kiume.
Haya, twendeni. Kwa hivyo hapa jazaka, nairudia. Wa an Usama bin Zaid radhiyallahu anhuma, Mungu awe radhi na babake, kwa sababu wote walikuwa masahaba Qala, akasema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallam amesema, man sunia ilayhi ma'rufun, atakayefanyiwa wema wowote ule. Faqala, akasema lifaili, kwa yule aliyefanya ule wema, jazakallahu khairan, akulipe Mwenyezi Mungu khair. Faqad ablagha, amekwenda mno, fi thanai, katika kusifu. Kamsifu sana huyo, kumwambia jazakallahu khairan. Si lazima mpe masifa mengi. We mtu bwana, umenijali mimi nina jamaa wangapi bwana, mimi nalala na njaa hawanijui, umetoka huko ulikotoka ukaniletea. Ama we jamaa yangu mpoa, mshikaji na nini, masifa yote hayana maana kuliko kumwambia jazakallahu khair, Mungu akulipe kheri. Ndo kenda mno katika kumsifu kuliko mengine yote. Ingawa wako watu kwamba jazakallahu khair, kwamba basi ndio imetosha hiyo. Anaona kama ni kitu kidogo sana. Akulipe Mwenyezi Mungu kheri, unataka nini zaidi hapo? Lakini mwingine anataka masifa. Na hasa viongozi wa kisiasa. Viongozi wa kisiasa wengi wanapenda kusifiwa. Wengi sana. Wakati mwingine wana sababu zao, wakati mwingine vile akisifiwa inakuwa ndio kampeni reja reja imeanza kabla ile kampeni ya jumla. Mnifahamu? Kwa hivyo yeye anaitumia ile kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya kujitangaza na nini na nini. Lakini wengine wanaselelea hasa katika masifa, na kama hajasifiwa ananuna, hata katika mambo ambayo yana sura ya kidini. Mnifahamu? Yeye anataka aje asali Ijumaa mahala, alafu watu waseme kaja mzee leo kusali hapo Ijumaa. Na huyu hakufuata Ijumaa, akafuata sifa. Tunayo matatizo kama hayo mengi sana. Au siku ya Idi anakaa anatoa pesa anawapa watu, alafu mzee anatoa pesa. Mimi wakati fulani nilikuwa upande fulani, siku ya Idi watu wanakwenda kupewa pesa, mimi sikwenda kuchukua, nikaletwa salamu, kwa nini hukuja kuchukua mkono wa Idi? Nikamwambia mimi sihitaji mkono wa Idi wako, kwa sababu mimi si mtu wa kupewa mkono wa Idi na wewe, mimi wa kutoa kuwapa wanyonge. Uwape wanyonge, usiwape wanasiasa ukatafuta sifa. Tukagombana. Na mnajua mtu gani mimi nagombana naye katika mambo kama haya. Haya bwana, tuteni, ndio mambo ya dunia, tutahesabiana kwa Mwenyezi Mungu huko. Haya, kwa hivyo ina maana jazakallahu khairan ni jambo kubwa sana. Akhrajahu Tirmidhi, hadithi ikaitwa Tirmidhi, wa sahahu Ibn Hibban, na Ibn Hibban akaisahihisha. Wa an Ibn Umar, na kutoka Abdullah bin Umar radhiyallahu anhuma, anin nabii sallallahu alaihi wasallam, kutoka kwa Mtume sallam, annahu naha anin nadhri, kwamba Mtume sallam kakataza nadhiri. Waqala, akasema innahu la yati bi khairin, nadhiri hii haileti jambo la khairi. Wa inama yustakhraju bihi min albakhili, lakini huchomolewa kitu kutoka kwa mtu bakhili. Huchomolewa kitu kwa hii nadhiri kutoka kwa mtu bakhili. Manake kama mtu mkarimu hana sababu ya kuweka nadhiri. Nadhiri aghlabu huweka mtu bakhili, kama vile anamtegeshea Mungu. Safari mke wangu akizaa mtoto wa kiume, wallahi billahi tallahi nitapika biriani ya ngamia niwape watu. Ina maana huyu hawezi kuwapa watu biriani ya ngamia mpaka apate kitu. Bakhili huyu anamtegeshea Mungu, ukinipa watu wako watapata biriani, hukunipa biriani haiendi. Umeona mambo hayo? Anakuwa kazi yake kama kumtega hivi Mungu. Nadhiri si kitu kizuri sana kwa watu wema, si kitu kizuri. Mtu mwema hufanya tu katika hali zote kwa zile ikramu alizokirimiwa na Mwenyezi Mungu, naye hukirimu watu. Tumefahamiana? Lakini hata hivyo ikitokea basi lazima itekelezwe. Madhali umemwahidi Mwenyezi Mungu kwamba utafanya, basi uitekeleze. Lakini akasema inaonekana si jambo zuri. Akasema yeye Mtume alikataza watu walikuwa na tabia hizo sana, wanamtegatega Mwenyezi Mungu. Akitoa na sisi tunatoa, hakutoa hatutoi. Anut'imu man law yasha'u Allahu at'ama. Kwa nini tumlishe mtu ambaye Mungu mwenyewe hakutaka kumlisha? Angetaka angempa, sisi tumpe wa nini? Basi kwanza atupe sisi, alafu sisi tutampa. Umeona mambo haya? Kwa hivyo haikukaa vizuri, na imekwenda hivyo katika mawazo ya kijahili tangu mwanzo. Lakini kwa miongozo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam imepunguzwa makali we mpaka imefika mahala imekuwa kidogo ina nafuu. Lakini ikiwa utaweza kujiepusha na mambo hayo ni vizuri, ni vizuri zaidi. Muttafaqun alayhi, imeafikiwa na Bukhari na Muslim. Ikifika adhana mnionyeshe ishara. Wa an Uqba ibn Amir, Na kutoka kwa sahaba Uqba bin Amir radhiyallahu anhu qala, kasema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, kafaratu nadhri kafaratu yamin, kafaratu yamin, kafara ya nadhiri ni sawa sawa na kafara ya kiapo, hazipishani. Ile ile kafara ya kuvunja kiapo ndio hiyo kafara ya kuvunja nini? Nadhiri. Tutafika mbele huku itasemwa, haikusemwa kwa ufasaha, tutaifafanua itafahamika. Lakini kafara ya nadhiri na kafara ya kiapo ni namna yake moja ile ile. Rawahu, kapokea hadithi hii Muslim. Wazada Tirmidhi fihi, akaongeza Tirmidhi ndani yake, idha lam yusammihi, itakapokuwa hajakitaja kile kitu chenyewe alichokuwa kakiwekea nadhiri. Akikitaja twende kwanza kwenye kile kitu. Haziko nadhiri za jumla. Mungu akinijalia safari hii mke wangu akajifungua salama bila operation kama ninavyoahidiwa, nitatoa chochote au nitatoa sadaka. Hakukitaja kitu gani? Lakini ikiwa kakitaja, tutakwenda kile kile alichokitaja, kwa sababu kajikomiti. Tumefahamiana? Ni kama vile mnapiga harambee, kwa hiyo bwana mimi nitachangia, useme utachangia shilingi ngapi? Je, kama hakusema njooni tu nitakupeni nini, njooni tu. Sasa mmekwenda pale, asa mimi nachangia mchanga wa pwani. Umefahamu? Sasa balaa, mchanga wa pwani haujengi nyumba, eh? Kwa hiyo lazima sasa tufike mahala tuwe tuna kitu kinachoweza kuainisha, alal aqali atoe kitu gani kwa kiwango cha chini. Kwa hivyo ala kula hali, ikiwa hajaitaja ndio itakwenda kwenye kafara. Wasahau akaisaisha. Wali Abi Daud, na kwa mapokezi ya Abi Daud min hadithi Ibn Abbas, kutokana na hadithi ya Ibn Abbas marfu'a moja kwa moja, man nadhara nadhran, yani mpaka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, atakayeweka nadhiri lam yusami, hakuitaja, fa kafaratu kafaratu yamin, kafara yake itakuwa ni kafara kiapo. Wa man nadhara nadhran fi ma'siyatin, na atakayeweka nadhiri katika kumaasi Mungu. Haya mambo mabaya sana ya kuweka nadhiri katika kumaasi Mwenyezi Mungu. Unalitumia jina lake halafu unataka kufanya jambo ambalo yeye kalikataza. Mwaka 95 hapa kwenye mambo yetu ya siasa, baadhi ya Wazanzibari waliingia kama kichaa. Kuna mtu aliweka nadhiri, ikiwa mtu fulani atashinda nitatembea uchi mji mzima. Hii sasa nadhiri gani ya kutembea uchi mji mzima? Mwenyezi Mungu hataki watu watembee uchi. Libasa ni wari sauatikum, Mwenyezi Mungu kaleta mavazi kuficha tupu zenu, warisha na mapambo. Sasa nadhiri katika kumaasi Mungu, kaweka nadhiri mtu atakunywa pombe mpaka akoge. Kaweka nadhiri mtu atakunya msikitini. Katika kumwasi Mwenyezi Mungu haitakiwi nadhiri. Nitasali na janaba, haitakiwi. Katika jambo lolote la maasi nadhiri haitekelezwi. Waman nadhara nadhran fi maasiyati fakafaratu kafaratu yamini, kafara yake itakuwa kafara ya kiapo. Waman nadhara nadhran la yutiqu, na atakayeweka nadhiri asiyoiweza, fakafaratu kafaratu yamini, kafara yake ni kafara ya kiapo. Wa isnadu sahihi, na mlolongo wake sahihi, illa anna alhufadha rajahu waqfahu, isipokuwa wapokezi wamesema hii, wametilia nguvu kwamba ni maukufu, imeishia kwa sahaba huyo Uqba ibn Amir. Tupate adhana. Waman nadhara nadhran la yutiquhu, na atakayeweka nadhiri asiyoimudu, hawezi kuitekeleza, basi asiitekeleze. Fakafaratu kafaratu yaminin, na kafara yake itakuwa kafara ya kiapo. Wa isnadu sahihun, na mlolongo wake ni sahihi, illa isipokuwa anna alhufadha, kwamba wapokezi rajahu waqfahu, wametilia nguvu kwamba hiyo ni maukufu, imeishia kutokana na maneno ya huyu Uqba ibn Amir, sio maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Walilbukhari, na katika mapokezi ya Bukhari, min hadithi ya Aisha, katika hadithi ya Bibi Aisha radhiallahu anha, wa man nadhara an ya'si Allah fala ya'sihi, na yoyote atakayeweka nadhiri ya kumaasi Mungu asimuasi Mungu, asitekeleze hiyo nadhiri ya kumaasi Mwenyezi Mungu, asifanye hilo jambo. Walimuslimin, na katika mapokeo ya Muslim, min hadithi Imran, kutokana na hadithi ya Imran, la wafaa, hakuna kutekeleza linadhrin, kwa nadhiri, fi maasiyati, katika maasiyatin, katika kumaasi Mwenyezi Mungu. Hakuna haki ya kutekeleza nadhiri ya kumaasi Mwenyezi Mungu. Jambo lolote likiwa dhambi, karaha, haitakiwi kufanywa. Wa an Uqba ibn Amir, na kutoka kwa Uqba ibn Amir tena radhiallahu anhu, qala, akasema nadharat ukhti, aliweka nadhiri dada yangu mmoja, antamshia ila baitillahi hafiyatan, atakwenda katika nyumba ya Mwenyezi Mungu Maka kwa miguu, tena bila viatu. Hafia manake ni peku, bila ya viatu, atatembea kutoka Madina mpaka Maka na jua kali na mchanga bila ya viatu. Kaweka nadhiri.
Mwanamke huyu. Fa amaratni, akaniamrisha an astaftia laha, nimtafutie fatwa dada yangu huyo Rasulullahi, kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fastaftaituhu, nikamtaka fatwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ya jambo hili. Faqala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, Mtume akasema litamshi walitarkab, atembee kidogo, akichoka apande, asitembee moja kwa moja, apunguze yale makali ya mwendo, kwa sababu kuhiji kwenda kwa miguu hakujakatazwa, si haramu, lakini jambo halimudu huyu mwanamke kwamba litampa shida na mashaka masafa marefu. Kwa hivyo atembee kidogo na apande kidogo, yani anaweza akapanda chombo alafu kuna sehemu akatembea, alafu kuna sehemu kachoka akapanda chombo, hivyo hivyo apunguze. Muttafaqun alayhi, imewafikiwa na Bukhari na Muslim. Wal lafdhu li Muslim, na tamko lililowekwa kwenye kitabu hichi limechukuliwa kwenye kitabu cha nani? Cha Muslim. Wali Ahmada, na katika mapokeo ya Imam Ahmad, wal arba'ati, na wapokezi wengine wanne. Ukirudi kwenye utangulizi utajua al arba'a ni akina nani. Faqala, akasema inna Allaha la yasna'u bishifai ukhtika shay'an, hafanyi Mwenyezi Mungu katika shaqai bishaqai, kwa uovu ukhtika wa dada yako, shay'an, chochote. Murha, muamrishe, faltakhtamir, ajivike mtandio, walitarkab, na apande chombo, walitasum, na afunge thalathata ayamin, kwa muda wa siku tatu. Manake lile ni jua kali, inaonekana pia aliweka nadhiri ya kwamba kichwa kitakuwa wazi. Na afunge siku tatu. Wa an Ibn Abbas radhiallahu anhuma qala, akasema istafta Sa'd ibn Ubada, alitaka fatwa Sa'd ibn Ubada radhiallahu anhu Rasulullah, kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, fi nadhrin, katika nadhiri, kana ala ummihi, ilikuwa kwa mama yake kaiweka, tuufiyat, amekufa, qabla an taqdiyahu, kabla ya kuinini, ya kuitimiza. Na hiyo lamu ya kabla imetiwa fatha, imetiwa kisra. Fatha Kwenye kitabu changu imetiwa kisra kabli, ni kosa. Ikiwa hakuna min huko nyuma itakuwa ni kabla. Hizi kablu na ba'du zikiwa hazina nyuma harful jarri huku, na zikiwa mudhafu zitakuwa mabniu ala al-fathi, zikiwa maqtu'un ala al-idhafa mabniu ala dhammi, na zikiwa zina harful jarri zitakuwa majruru. Kwa hivyo kabla an taqdiyahu, kabla ya kuilipa, kuitimiza. Faqala, akasema Mtume salma, iqdihi anha, ilipe wewe kwa niaba yake. Kwa hivyo inaonekana nadhiri inarithiwa na mrithi anaweza akaitimiza nadhiri ya mzazi wake, ikiwa yule hakuweza kuitimiza au hakuwahi kuitimiza wakati wa uhai wake. Hadithi hii muttafaqun alayhi. Wa an Thabit ibn Dhahhak, na kutoka kwa bwana Thabit bin Dhahhak. Dhahhak manake ni mtu anayecheka sana, mcheka sana, mcheshi. Haya. Radhiyallahu anhu qala, akasema nadhara rajulun, aliweka nadhiri mtu mmoja, ala ahdi rasulillahi, huyu ni mwanamme katika zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam, an yanhara, atachinja ibilan, ngamia, bibuwana, katika eneo linaitwa Buwana. Kwenu nyinyi bei imetiwa irabu gani? Dhumma au haina irabu? Buwana ndio uhakika wake. Bibuwana, be inatiwa dhumma, hiyo bi harful jarri ya mwanzo, Buwana ndio jina. Faata Rasulullahi fasalahu, akamjia Mtume salamu akamuuliza. Faqala, akasema hal kana fiha wathanun yu'badu, je, katika hilo eneo la Bwana palikuwa na mzimu unaoabudiwa zama za makafiri? Qala la, akasema hapana. Qala, akasema fahal kana fiha idun min a'yadihim, je, ilikuwepo siku ya sherehe au sikukuu katika sikukuu zao watu wajinga makafiri hapo mwanzo katika eneo la Bwana? Faqala la, akasema hapana. Faqala, akasema aufi binadhirika, timiza nadhiri yako. Kwa hivyo katuonesha kuwa pia hizi nadhiri zisende kutekelezwa katika maeneo ambayo yalikuwa au yanafanyiwa ibada za kishirikina. Itakuwa kama vile unayatukuza yale maeneo na kuyaenzi yale maeneo na kuipa nguvu ile itikadi. Tumefahamiana? Kwa hivyo akamkataza, akauliza, alipomwambia hivyo akamwambia sawa, fanya. Fa innahu, kwani hakika ya jambo, la wafaa linadhrin, hakuna kutekeleza nadhiri, fi maasiyati llahi, katika kumasi Mungu, wala fi qati'ati rahimin, wala katika kukata undugu, wala fi ma la yamliku ibnu adam, wala katika mambo ambayo mwanadamu hana uwezo nayo, hayamiliki, manake hayamudu, hawezi kuyawekea nadhiri mambo ambayo hayamudu. Rawahu Abu Daud, amepokea Abu Daud, wa Tabarani, na Tabarani, wa lafdhu lahu, na tamko lake, wa huwa sahihu lisnadi, nalo ni sahihi mlolongo wake. Walahu shahidun, na ina ushahidi mwingine, min hadithi, kwa hadithi ya mtu mwingine anaitwa Kardam, jina lake gumu kweli na si mashuhuri, Kardam, Kardam inda Ahmad, katika mapokezi ya Imam Ahmad. Hadithi ya 15, wa an Jabir radhiyallahu anhu, Huyu Jabir bin Abdullah ilikuwa anhuma anna rajulan qala yawm al-fath, kuna mtu mmoja alisema siku ya kukombolewa Maka, ya Rasulullah, ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu, inni nadhartu, mimi niliweka nadhiri, in fataha Allahu alayka Makkah, ikiwa Mungu ataikomboa kwako Maka, an usallia fi baitil muqaddas, nende nikasali katika Baitul Maqdis kule Palestina, nende nikasali kule kwa furaha ya kwamba Maka imekombolewa. Faqala, mtume akasema, salli hahuna, sali hapa. Kwa nini uende Baitul Muqaddas wakati hapa Maka pana daraja kubwa kuliko Baitul Muqaddas? Hapa ni patukufu zaidi kuliko Baitul Muqaddas, unalifuata dogo wakati kubwa liko hapa. Fanya kubwa kwanza. Fasaala, ukasaini huyo wakati saini kahudhuria. Fasalahu, akamuuliza. Faqala salli hauna. Fasalahu, akamuuliza. Faqala, akamuuliza tena, kwa nini? Faqala sha'nuka idhan, hiari yako mwenyewe. Mimi nishakwambia sali hapa, usende Baitul Muqaddas. Wewe tena unahoji na kuhoji na kuhoji. Haya, shauri yako, fanya unavyotaka. Kwa hivyo inaonekana kuwa mtu akiweka nadhiri kwenye jambo dogo, lile kubwa likiwepo akifanya lile dogo litafutika, lakini haina maana kwamba akaenda kulifanya lile dogo nadhiri haitaondoka. Lakini kama kubwa lipo na la urahisi, tena kwa nini ukimbilie kwenda kufanya dogo? Yaani mtu umemuomba shilingi 500 akakwambia sina, mimi nina shilingi 1000. Tena wewe basi labda tutafute duka tuchenji. Yes, kwambia chukua 1000. Tena wewe unataka ikachenjiwe ukachukua 500, umeambiwa na mganga kwamba upate 500 ya huyu upeleke Karogwe au vipi? Sasa zilipo kubwa ushapewa la urahisi, chukua. Kwa hivyo Maka ni bora kuliko Baitul Muqaddas, tena kwa nini ukajitese? Lakini jamaa akahangaika akamwambia, hiari yako na jambo lako, ukitaka kujitesa kajitese. Rawahu Ahmad, kaipokea Ahmad wa Abu Daud wa Sahih al-Hakim. Wa an Abi Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu an an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala, kwamba Mtume sallam amesema la tushaddu rihalu. Na hapa inasomwa namna mbili, hebu tazameni kwenu imeandikwa la tushaddu au la tushaddi bikasri dali, vyote hakuna kwa kasri dali. Ipo riwaya la tushaddi na iko la tushaddu, Na iko riwaya la tashuddu bilwawi wa fathi tai, lakini tuchukue ilokuja hapa, la tushaddu rihalu, havifungwi virago, illa isipokuwa ila thalathati masajidi, kwenda katika misikiti mitatu. Hapa Mtume salam katumia Kiarabu kizito, havifungwi virago. Virago ni mizigo ya safari, ndio virago. Havifungwi virago maanake hazifungwi safari. Mtu akitaka kusafiri anafunga virago, anafunga mizigo yake ya kuondoka nayo. La tushaddu rihalu, havifungwi virago manake haifungwi safari, illa isipokuwa ila thalathati masajidi, kwenda katika misikiti mitatu. Mtu asifanye safari ya kufata msikiti maalum kwa ajili ya ibada isipokuwa misikiti mikubwa mingapi? Mitatu. Akaitaja Masjid al-Haram, msikiti wa Miko na msikiti mtukufu wa Maka, wa Masjid al-Aqsa na msikiti wa mbali wa Palestina, wa Masjidi hadha na msikiti wangu huu, msikiti wa Madina, Masjidun Nabawi. Maana Mtume sallam aliyasema haya akiwa Madina, ndani ya msikiti wa Madina. Hii ndio misikiti mitatu ambayo mtu anaweza akafunga safari akajiandaa kwa gharama kwenda huko kwa ajili ya kuifanyia ziara. Hiyo ipo katika sheria. Iliyobakia yote iwe umekwenda kwa mambo mengine na msikiti umeukuta sawa, lakini sio kwamba unafunga maksudi ziara msikiti fulani. Misikiti hasa inayofanywa ziara ya kidini moja kwa moja ni misikiti hiyo mitatu aliyoitaja Mtume sallallahu alaihi wasallam. Muttafaqun alayhi, hadithi imefikiwa na Bukhari na Muslim, wal lafdhu lil Bukhari, na tamko la Bukhari. Na hadithi ya mwisho, wa an Umar radhiyallahu anhu qala, kasema kutoka kwa Umar mwenyewe radhiallahu anhu amesema, qultu, nilisema, ya Rasulullah, ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu, inni nadhartu fil jahiliyati, mimi niliweka nadhiri lakini katika siku za ujinga, zama zile nilipokuwa si Muislamu, an atakifa lailatan fil masjidil haram, nikae itikafu usiku mmoja katika msikiti mtukufu wa Maka. Qala, akamwambia, aufi binadhirika, timiza nadhiri yako. Muttafaqun alayhi. Hapa tunajifunza kuwa mtu anaweza kuwa aliweka nadhiri alipokuwa si Muislamu, akaja akasilimu, lakini nadhiri ile katika Uislamu utekelezaji wake unakubalika, akaambiwa aendelee kuitekeleza kwa sababu haijaenda kinyume na taratibu za dini ya Kiislamu. Wazada al-Bukhari fi riwayatin, akaongeza Bukhari katika mapokeo mengine, faatakafa, akafanya itikafu pale Maka lailatan, kwa usiku mmoja. Tumefika hapa, watu wakatafakari mlango inshallah taala katika madarasa zijazo tutatoa fursa ya maswali katika mambo kama haya. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.